Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali tunazungumzia hawa ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, katika mwendelezo wa kile ambacho wameamua kuweza kukifanya. Klabu ya soka ya Simba imeendelea kuhakikisha ya kwamba inamalizana na nyota ambao wameweza kuwaweka katika target. Unakumbuka ya kwamba walianza katika safari ya kuwatangaza nyota ambao wameweza kuachana na kikosi hicho, idadi ikawa ni kubwa, maneno yakawa ni mengi, mbona mpaka hawa wanaondoka kwenye kikosi chao na wengine mpaka wakaenda kujiunga na wapinzani. Sasa klabu ya soka ya Simba Sport Club target yake ilikuwa imelenga pazuri kabisa, ambapo imeamua kuweza kushusha nyota wapya wakubwa kutoka sehemu tofauti tofauti nje na ndani la bara Afrika kwa kile ambacho kinaonekana wakati huu. Ni kina nani hawa ambao wamesajiliwa kutokana na orodha ambayo imeweza kuwekwa bayana, na hapa nazungumzia uongozi wa klabu ya Simba juu ya mchezaji ambaye wameweza kumsajili kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya hapa nazungumzia Simba Sport Club. Nimekusogezea hapa orodha kamili ya wachezaji ambao wamesajiliwa ambao wametangazwa kwa siku ya leo, ila kabla tujaendelea nikukumbushe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo naloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya hapa nazungumzia si wengine bali ni Simba Sport Club katika mwendelezo wa kile ambacho kimeendelea kufanyika kwenye kikosi chao. Ebana, klabu ya soka ya Simba Sport Club katika mwendelezo mwingine kwa siku ya leo wameweza kuweka bayana majina ya wachezaji ambao tayari wameshakula kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya hapa nazungumzia si wengine bali ni Simba Sport Club. Katika kile ambacho kilikuwa kinaendelea, unafahamu ya kwamba klabu ya Simba imeweza kuachana na mabeki wake wawili wa upande wa kushoto. Nazungumzia Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Valentino Nouma. Wote hao walikuwa wakicheza eneo la pembeni, ambapo mpaka sasa watu walikuwa wanajiuliza nani anakuja kuwa mrisi wa Mohamed Hussein Tshabalala kutokana na ubora ambao alikuwa nao na namna ambavyo alijitoa katika nafasi hiyo. Sasa taarifa inaelezwa kwamba tayari uko mambo yameshaweza kukamilika, kila kitu kimeweza kuwekwa wazi kabisa kwamba moja kati ya watu ambao wanakuja kuvaa jezi ya Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, unaambiwa tayari ameshaanza kuwasili kutoka kule ambako alikokuwa na kuweza kutua kwenye kikosi cha klabu ya hapa nazungumzia ya Simba. Anatokea kule katika klabu ya Al Hilal, si mwingine bali ni Kadim Diawi, ambapo inaelezwa kwamba anakuja kuchukua mikoba ya Mohamed Hussein Tshabalala, ambapo inaelezwa kwamba Kadim Diawi kijana mwenye umri wa miaka 26 ambaye ni raia wa Senegal lakini anaichezea timu ya taifa ya Mauritania. Inaelezwa kwamba Mwamba amemalizana na kikosi cha klabu ya soka ya Simba na tayari yupo katika safari ya kutua Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya kuweza kukamilisha usajili wake, ambapo unaambiwa dili la Kadim Diawi kuwa beki mpya wa kushoto, ambapo mkataba tayari umesainiwa, vipimo vya afya ambapo vinafanyika leo, makubaliano yote yamekamilika. Diawi anajiunga na Simba kuimarisha safu ya ulinzi kuelekea msimu mpya ambapo kila mmoja atakwenda kushuhudia namna gani ambavyo kila kitu kilichoweza kutokea mpaka Kadim Diawi kuweza kusajiliwa kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Hebu tuangalie kidogo Kadim Diawi ubora wake uko wapi mpaka Simba wakamsajili kwenye kikosi chao. Nini ambacho walikiona kwa Kadim Diawi? Unaambiwa Kadim Diawi katika mashindano ya CAF Champions League msimu uliopita akiwa na Al Hilal alicheza mechi zote sita hatua ya makundi, mechi mbili robo fainali, lakini pia akacheza hapa nazungumzia.
Lakini unaambiwa katika mechi hizo sita ambazo alizozicheza pamoja na robo fainali dhidi ya Al Ahly hakufanyiwa sabu hata mara moja. Alicheza dakika zote katika mechi zote 8, ambapo fitness yake ipo juu sana. Lakini jambo lingine ni upigaji wa krosi 50%. Amepiga cross 14 katika mechi 8, lakini krosi 7 zilifika, krosi 7 hazikufika. Huku kushindania mipira ya juu ambapo unaambiwa ana uwezo wa 73% ya kupata mpira akiruka juu hata kama ameruka na mpinzani. Ameshinda mipira 11, ameshinda mipira 8 ambayo aliweza kuruka. Lakini kushindania mipira ya chini kwenye kukaba sasa na 57%, ameshinda mipira 51, kashindwa mipira 29. Faulo amecheza faulo 8 na yeye amechezwa faulo 7 kutokana na uwezo wake mkubwa wa kukokota mpira, unaona bana. Kwa hiyo ni miongoni mwa mabeki ambao tayari wamemalizana na kikosi cha klabu ya soka ya Simba na yupo Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kujiandaa vyema kabisa na chama lake jipya la Simba Sport Club ambalo inaelezwa kwamba ndiyo anakuja kuweza kuchukua nafasi hiyo, moja kati ya watu makini kweli kweli kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Lakini katika hatua nyingine, jana mchambuzi Juma Ayo kupitia ukurasa wake wa Instagram kutoka pale Clown Media aliweza kuweka taarifa kidogo ambayo iliweza kuleta mtafaruko kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, wakajiuliza kunani, pengine unaenda kufukuza mwizi huku umeacha mlango wazi, ndo labda kitu ambacho wanachokutana nacho Young Africans katika usajili huu. Unaambiwa kwa kile ambacho amekiandika mchambuzi Juma Ayo, inaelezwa kwamba mambo yanakuwa ni tofauti na vile ambavyo wengi walitarajia, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Inaelezwa kwamba taarifa kwamba klabu ya Simba iko mwishoni kukamilisha kila kitu kwa Pacome Zouzoua na tayari mkataba wa miaka 2 imeandaliwa kwa ajili ya kiungo huyo wa mpira anayekipiga Yanga. Pacome kwa sasa yupo kwao na mazungumzo inaelezwa kukamilika, vimebaki vitu vichache ili asaini kandarasi Msimbazi. Unaona bana, kwa kile ambacho kimeonekana mpaka wakati huu. Lakini inaelezwa kwamba katika hatua nyingine pia mchambuzi mwingine Malobo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema kwamba klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo ya mwisho kwa ajili ya kumsajili winga Max Nzengeli ambaye amemaliza mkataba wake na Yanga na mpaka sasa Max hajaongeza mkataba mpya. Inaelezwa kuwa Max anatamani kucheza Simba baada ya kuwekewa dau kubwa zaidi ya lile la Yanga na amevutiwa na project ya Fadlu na mpaka sasa wapo kwenye hatua nzuri ya kupata saini ya winga huyo. Sasa taarifa kama hizi kidogo zimeleta mtafaruku, watu wakajiuliza kunani, nini ambacho kinachoendelea. Lakini yote kwa yote kila mmoja amekuwa akiweza kusubiria kuweza kuona itakuwaje katika haya ambayo yanayozungumzwa kwa sasa. Lakini tunaambiwa ile mido ya kati kabisa ambayo ilikuwa ikiweza kudaiwa kwamba inatua kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, Yanga wakasema wamepita nayo ambao ni Bala Conte, lakini inaelezwa kwamba klabu ya Simba inakaribia kukamilisha usajili wa kiungo wa kati wa Benin Rodriguez Kosi mwenye umri wa miaka 25. Mkataba wa kiungo huyo na Setif umeisha na Simba wanapushi sana kumpata mchezaji mapema kabla hajaongeza mkataba mwingine. Baadhi ya viongozi wa Simba wameshawasili nchini Benin ili kukamilisha dili hilo. Taarifa za awali zinasema mazungumzo yapo katika hatua nzuri sana na mchezaji amevutiwa na project ya Simba kuelekea msimu ujao. Unaona bana, kwa kile ambacho kinaonekana mpaka wakati huu ambapo inaelezwa kwamba mambo yameenda vizuri kabisa, ambapo klabu ya soka ya Simba inaonekana kuendelea kuweza kujipambanua katika usajili huu ambao unaonekana kuwa ni usajili mkubwa kabisa, ambapo katika hatua nyingine inaelezwa kwamba klabu ya soka ya Simba wapo katika kile ambacho kinaendelea. Unajua bana, baada ya kuondoka Fabrice Luamba Ngoma, unaambiwa Simba wakawa wanatafuta sasa mtu ambaye angeweza kusimama katika eneo lile la kati. Unaambiwa ni chuma kweli kweli, ambapo Simba wamefikia makubaliano kamili ya kumsajili kiungo wa Kisenegal Alassane Kante mwenye umri wa miaka 24 kutoka Biseten kwa mkataba wa kudumu. Kante ni kiungo mkabaji mwenye nguvu ya ushindani mkubwa anayeweza kucheza katikati au kama mlinzi wa kati. Hapo awali aliwahi kucheza US Gorée. Leo inaelezwa kwamba atacheza mechi ya kuagwa katika mchezo wa kirafiki ulioandaliwa kwa heshima ya kuondoka kwake. Unaona bana, mkataba umekamilika ambapo inaelezwa kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona atakavyokuja kutua kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.